Habari ya muda huu mtazamaji wa Manyuz TV, e bwana, nikukaribishe tena katika chaneli yako ambayo inakupa trending stories, habari za burudani, michezo pamoja na kijamii katika muda muafaka kabisa. Usiache kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya katika chaneli hii ili usipitwe na stories kama hizi kila wakati zinazoendelea kutokea nje na ndani ya mipaka ya nchi ya Tanzania. E bwana, kwa siku ya leo tunaangalia issue ambayo ilitokea wakati mchezo wa Young African Sports Club dhidi ya Club Africain wa kombe la shirikisho barani Afrika CAF katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Ilitokea sintofahamu ambayo ilipelekea zogo katika vyumba wakijiandaa kuingia uwanjani. E bana, issue ile iliwapelekea Club Africain kujisikia vibaya, na taarifa ambazo tumezipata hivi karibuni ni kwamba klabu hiyo ya mpira wa miguu ya nchini Tunisia, Club Africain, imepeleka malalamiko yake katika bodi ya mpira ya CAF ikilalamikia walichofanyiwa na timu ya Yanga African Sports Club katika mchezo wao huo wa kwanza katika play-off ambao ulifanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, ambapo mchezo wao wa pili utafanyika katika nchi yao ya Tunisia Novemba 9 mwaka huu wa 2022. E bwana, kinachoelezwa ni kuwa kamati ya nidhamu ya CAF itakaa kabla ya hukumu kutolewa. Na kingine kinachowapa wakati mgumu timu ya Yanga African Sports Club, huenda wakawa kikaangoni katika kamati hiyo ya CAF. Mwenyekiti katika kamati hiyo ni Barbara Gonzalez, mtendaji mkuu wa timu ya Simba Sports Club, ambaye kwa sasa ameteuliwa kuwa kama makamu wa rais katika uongozi wa ligi ya CAF. Nini kitatokea unadhani, mtazamaji wa Manyuz TV, endapo hukumu itatolewa na mheshimiwa huyu Barbara Gonzalez ambaye ni mtendaji mkuu wa timu ya Simba Sports Club dhidi ya Young Africans Sports Club katika hiki kilichofanyika kwa Club Africain? E bana, ni story hapa ambayo nimekuletea kwa siku ya leo mtazamaji wa Manyuz TV inayohusu timu ya Club Africain kupeleka barua katika bodi ya CAF kulalamikia walichofanyiwa na timu ya Young Africans Sports Club katika mchezo wao wa kwanza wa playoff wakiwa vyumbani. E bana, tukutane katika video zinazokuja kutokea hapa Manyuz TV. Sina la ziada kwa sasa, ni kuage tu, chao.